Ni mwendelezo wa simulizi yangu ya kweli kwa yale yaliyonitokea. Baada ya kutoka Chunya nikiwa mimi na rafiki yangu, baada ya kutoka Chunya tulirudi mpaka Chimala. Baada ya kufika Chimala niliamua kufungua duka lingine kwa sababu nilikuwa na vijisenti kidogo. Nikiwa mimi na rafiki yangu, baada ya kulifungua lile duka tukiwa Chimala, tulipokuwa tukiendelea kuuza lile duka, nilianza kuletewa vitu vya wizi. Ninaamini nilianza kuvinunua. Lakini kwa baadaye, baada ya kuwa naletewa vile vitu vya wizi, niliingiwa na tamaa kwamba kwa nini na mimi nisijiunge wale wanaoniletea vile vitu ili nipate faida mara mbili. Nilijaribu kuongea nao, baada ya kuongea nao walinipa idhini kwamba nijiunge pamoja nao. Nilianza kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja, huku nikiwa na duka na huku nikijiunga, nami nilijiunga na wale wezi ambao ni wezi wa uvunjaji wa maduka ya watu. Nilianza kuifanya ile biashara kwa muda mrefu nikiwa nashirikiana na wale wezi na mimi nikiwa ni mnunuzi. Lakini siku moja kijana mmoja ambaye tulikuwa naye kwenye kundi la huo wizi alinieleza kwamba hii kazi tunayoifanya ni kazi ngumu sana, inatakiwa tuwe tuna kinga. Nimwambia kinga ya aina gani? Aliniambia kwamba kama utakuwa na pesa kidogo nikupeleke sehemu ambayo tukapate kinga kwa ajili hii kazi tunayokwenda kuifanya tusipate kudhurika. Ndipo tuamua kufunga safari, alinipeleka Malawi. Baada ya kufika Malawi ili tupate kinga katika kazi yetu ya wizi. Lakini baada ya kufika Malawi niligundua kumbe kuna biashara nyingine. Biashara ile niligundua ni biashara ya kutoa bangi Malawi na kuileta Tanzania. Biashara ile ya madawa ambayo ilikuwa ni bangi, upande wa Malawi ilikuwa bangi ile ilikuwa inapatikana kwa bei ndogo sana kiasi kwamba hata nilipofika mimi kweli nilishangaa, na inapatikana kule kwa urahisi. Nilianza baada ya matibabu ya kutibiwa na kupewa kinga na kila kitu. Kwa tipi ya kwanza sikuweza kuchukua mzigo wa aina yoyote, kwa kuwa masharti yetu ya yule mganga alitueleza katika matukio ambayo tutakuwa tunayafanya, kwa sababu tulikwenda sisi kwa ajili ya kinga katika kazi zetu tunazozifanya za wizi. Kwenye matukio tunayokwenda kuyafanya ya wizi ni kinga, na namna gani mnapokuwa kwenye matukio, hata mkikamatwa au hata ikitokea jambo lolote ambalo litakuwa ni tofauti, msipate kudhurika. Na ndio kisa cha kwenda kuchukua kinga ya kujikinga kwa yule mganga wa kienyeji, ili tuwe tuna ulinzi kamili tunapokuwa kwenye matukio tusipate kukamatwa, na kama tukikamatwa tusidhurike. Basi raundi ya pili nilipokuja kurudi Malawi, ndipo nilipoamua kurudi na mzigo kidogo kwa ajili ya majaribio kwamba ni namna gani naweza nikabeba huu mzigo. Nilichukua kidogo kwa ajili ya kuangalia njia. Nilifanikiwa kurudi na mzigo kidogo, na njia nilizigundua kwamba njia ni rahisi sana kuitoka na mzigo kule kuja nao mpaka huku Tanzania. Raundi ya kwanza hiyo. Biashara ile ya bangi niliona ni nzuri kuliko hata biashara ya wizi. Ilifika sehemu ile biashara ilinogea. Ndipo nilipoanza kuchukua sasa mzigo mkubwa. Mzigo huo mkubwa, namna ya kuutoa Malawi kuleta Tanzania, ilibidi sasa nijiandae namna ya kubeba ule mzigo, nibebe mzigo kwa umakini. Kutoka Malawi kuja Tanzania, ile bangi nilikuwa naisafirisha kwa kutumia hizi plastiki ambazo ni ndoo za lita 20, ndoo za mafuta zile. Baada ya ukitoa mafuta zile plastiki sasa ndio nilikuwa natumia kuweka ule mzigo wa bangi. Ninajaza ule mzigo wa bangi, ninaacha gepu kidogo juu ya ile ndoo. Ninaacha lile gepu kwa ajili ya kuweka pumba na mayai ya kienyeji, ili hata ukifika sehemu, kama mnafika sehemu ukakaguliwa, wanapofungua ile ndoo yako wanakutana na mayai juu. Bangi inakuwa iko chini, nimekuja kuweka pumba alafu mayai yako juu. Zoezi lile nilifanikiwa. Nilifanya ile biashara kwa muda fulani. Niligundua soko lingine ambao hilo soko niligundua ilikuwa ni mji wa Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam. Mzigo wa jiji la Dar es Salaam, mzigo nilikuwa nawasambazia wale wauzaji wadogo wadogo ambao kwa jina maarufu ni mapusha. Kwa nilikuwa nikisambaza mzigo wangu kwa wale mapusha, na baada ya muda nakusanya pesa yangu na kurudi Mbeya tena. Lakini namna ya kufikisha ule mzigo Dar es Salaam ndio ilipokuwa pagumu. Niligundua namna ya kufikisha mzigo Dar es Salaam ili iwe rahisi kwa upande wangu. Nilianza kutumia ule ili kusafirisha ule mzigo nilianza kutumia mabegi. Begi zile zilikuwa ni begi za aina ya Volcano. Na sasa begi, mzigo nikiweka kwenye mabegi, begi zinakuwa ni nyingi kiasi kwamba hata nikiwa stendi katika usafiri, watu kwa vyovyote vile lazima wanishtukie kwamba kwa nini una begi nyingi kiasi hiki. Ilibidi nianze kutumia watoto. Wale watoto wa shule ambao nilikuwa nawavalisha nguo za shule waonekane kama ni wanafunzi. Kwa hiyo nilikuwa natafuta wale watoto wa mitaani ambao hawasomi, ila nawanunulia nguo na kuwavalisha, wanakuwa wanaonekana kama hawa ni wanafunzi. Kwa hiyo tunapokuwa stendi Tunaonekana kabisa kwamba sisi ni wanafunzi tunasafiri. Na ufungaji wa ule mzigo ni lazima uwe na mifuko ya plastiki ambayo ile bangi unapoizungushia kwenye ile mifuko, kabla ya kuizungushia ni lazima kwanza uipigie perfume. Kwa hiyo unapiga perfume, unakuja kuweka ile mzigo wako, unauweka vizuri na kuupanga vizuri. Ukiwa umeupiga perfume ile mfuko wako unakuja kuufunga na juu unaweka nguo mbili au tatu, ili mtu anapoamua kuangalia hata kubonyeza, anaona kabisa kwamba huyu amebeba nguo. Na anapokuta ni kundi la watu mko vijana watatu wanne, anajua kabisa kwamba hawa ni wanafunzi wanasafiri. Kwa hata tukiwa na begi kiasi chochote tutachokuwa na zile begi, hakuna mtu wa kutuwekea shaka. Hiyo biashara kwangu ilinirahisishia na nilianza kuifanya ile biashara. Nilifanya ile biashara kwa muda fulani. Nikiwa kwenye ile biashara kwa muda fulani, ninapokuwa nimerudi Chimala, duka langu liliendelea kuendelea na wale wezi ambao nilikuwa nikishirikiana nao waliendelea kuifanya kazi. Kwa hiyo ninapokuwa na muda, huku nilikuwa nikiendelea kuuza bangi na huku nikiendelea uwizi na huku duka lilikuwa linaendelea. Ile biashara ilikwenda kwa muda fulani. Nikiwa naendelea na ile biashara, siku moja nikiwa nimetoka Dar es Salaam nimerudi nyumbani, mamangu mzazi aliniuliza, ni biashara gani unaoifanya wewe kila wiki unakwenda Dar es Salaam? Nilimdanganya mama, nilimwambia biashara ninayoifanya mimi ni ya uuzaji wa vipodozi. Ninauza vipodozi. Sema vipodozi, nikamwambia ndio. Mama alitilia shaka, lakini hakuendelea kuniuliza zaidi baada ya kumweleza mimi kwamba ninauza vipodozi. Siku hiyo nilipokuwa naongea na mama, ambao kesho yake ilikuwa ni safari, mimi natakiwa nirudi Malawi kufuata mzigo, ndipo kuja kunitokea balaa. Nilifanikiwa kuchukua mzigo vizuri, lakini baada ya kufika sehemu moja ambayo Mpemba, nimeshusha mzigo wangu pale Mpemba ili nipate gari zinazotokea Tunduma kuja Mbeya mjini. Nilipata haisi. Haisi ile baada ya makubaliano, mzigo wangu ulikuwa kwenye buti. Baada ya mzigo kuko kwenye buti, nilikuwa na begi ambalo lile begi nalo lilikuwa lina mzigo ule ule wa bangi. Begi lile kwenye buti ilishindikana kukaa kwa sababu nafasi ilikuwa haitoshi. Ndipo nilipoamua kuingia nalo ndani ya gari. Nilipoingia ndani ya gari, napoingia tu ndani ya gari nilipata siti ambayo ilikuwa siti ndani ya haisi, ilikuwa siti ya kuwatazama abiria wenzangu. Kitendo cha kuingia ndani ya gari, nimekaa na begi langu, baada ya kuinua macho kuangalia abiria wenzangu, niligongana macho na polisi wawili. Baada ya kugongana macho nilishtuka, na nilipowaona tu wale polisi nilishtuka, nikainamisha kichwa changu chini. Nilipoinuka nilikuta wale polisi bado wanaendelea kuniangalia. Nikainamisha tena kichwa chini. Gari ikaendelea, gari iliondoka. Hatukwenda mita nyingi sana, polisi mmoja alimwambia dereva, naomba simamisha gari yako. Dereva ilibidi atii amri, alilisimamisha lile gari. Baada ya kusimamisha lile gari, polisi waliongea kwamba tuna wasiwasi na huyu kijana, tunaomba tufanye ukaguzi hapa. Ilibidi wanisearch. Kabla ya kunisearch waliniuliza umebeba nini? Wakati wao wananiuliza nimebeba nini, zile ndoo ambazo zilikuwa nyuma ya haisi hawakugundua, wao waliniona na lile begi tu. Zile ndoo hawakugundua kwamba zilikuwa ni za kwangu au ni za nani. Kwa hiyo waliniona mimi na lile begi tu. Niliwajibu polisi kwamba humu nimebeba power, kuna pombe fulani zinaitwa power namba moja. Ni maarufu sana kwa nchi ya Malawi, hasa mipakani. Ni pombe ambayo inakuwa kwenye paketi za kufunga, inaitwa power number 1. Waliniambia kwamba fungua mzigo wako. Nikafungua ule mzigo. Kwa kuwa mzigo unakuwa tayari umeulori kwenye begi, na ndani ya ule begi kuna ule mzigo unakuwa nimeweka kwenye plastiki, kwenye mfuko wa plastiki. Waliniambia chana, nikachana. Baada ya kuchana walikutana na bangi. Polisi waliniambia kwamba hii ndio power. Wakati huo mahojiano tulikuwa tumezunguka nyuma kidogo ya gari. Polisi mmoja alichukua lile begi na kulisogeza moja kwa moja mpaka kwenye mlango wa ile ice. Akamwambia abiria, angalieni. Huyu atuambia mbeba power, hii ni power. Haya ni madawa ambayo ni bangi. Tukiwa kwenye mahojiano na mabishano na wale polisi, tulichukua muda kidogo. Baada ya kuchukua muda kidogo, maana mimi ilibidi niwavutie nyuma ile gari, lakini begi langu nilikuwa nimeliacha bado likiwa pale pale mlangoni upande wa ile gari. Mimi niliwavuta nyuma ya gari ili nifanye mahojiano nao, niwabembeleze na kuwaomba. Nikiwa kwenye mahojiano, kwa kuwa tulichukua muda mrefu kidogo, alishuka mzee mmoja ambaye sikumtambua. Yeye alikuwa amekaa siti ya mbele ya ile gari. Akashuka na kueleza wale polisi kwamba nini kinachoendelea. Mwambia mzee, unaona huyu kijana kama tulivyoeleza kwamba ana bangi. Yule mzee alichokiongea ni kitu kimoja. Sawa, huyo mbeba bangi, lakini kijana mwenzenu mnamsaidiaje? Polisi wale walimwambia yule mzee kwamba ina maana wewe unasema kwamba tunamsaidiaje, mko pamoja?
Mzee yule alichokieleza, kitu alichowaeleza wale polisi ni kitu kimoja tu, kwamba kama tupo pamoja na huyu kijana mpelekeni polisi. Wale polisi walipigwa kidogo na butwaa, yani walitulia kwa muda fulani, na mimi nikiwa sina lolote la kuongea. Yule mzee alirudia tena kauli nyingine, aliniuliza mimi sasa, kuwauliza polisi, aliniuliza mimi kwamba kijana una shilingi ngapi? Wakati huo mfukoni mimi na shilingi 8,000 tu, na ile 8,000 niliyokuwa nayo sikuwa hata nauli nilikuwa, maana kwenye gari nilikuwa nauli nilikuwa nimeongea na conductor ilikuwa ni shilingi 3,000, ambao balance yangu mimi nilikuwa nabaki shilingi 5,000. Lakini yule mzee aliponiambia kwamba una shilingi ngapi, nikamwambia nina shilingi 8,000. Akanambia sawa, itoe hiyo pesa. Baada ya kuitoa ile pesa akanisearch. Sikuwa na pesa nyingine. Akaichukua ile pesa na kuwakabidhi wale polisi. Polisi wakamwambia kwamba hii ni pesa gani unayotupa? Yule mzee alichokifanya alipowakabidhi ile pesa wale polisi, akamwambia si mnaona nimemsearch hana kitu. Akanishika mimi mkono na tukawa tunaingia ndani ya gari. Nikachukua begi langu na kuingia ndani ya gari. Wale polisi tuliwacha pale pale wakiwa wamesimama na bado wanashangaa. Ile gari ikaondoka, polisi tukawa tumewacha pale. Hatukwenda muda mrefu, hatukwenda mbali sana. Kondakta akaanza kudai nauli, na mtu wa kwanza kunidai ilikuwa ni mimi. Kondakta alinipandishia bei, ananiambia kwamba mimi nadaiwa shilingi 15,000 kutokana na aliona mzigo nilikuwa nimebeba. Alijua kabisa kwamba mzigo mimi nimebeba ni mzigo wa thamani na ni vitu ambavyo ni hatari na havitakiwi katika jamii. Alafu kwa nini nitoe shilingi 3,000? Na ndio kisa cha kunipandishia kwamba nitoe shilingi 15,000. Ndipo yule mzee ambaye aliyenisaidia aligundua kabisa kwamba mimi sina pesa, kwa sababu alinisearch na kunisearch. Alitoa shilingi 3,000 na kumkabidhi kondakta. Kondakta alikataa ile pesa. Sema hii pesa mimi siichukui. Hapa bila shilingi 15,000 hii gari lazima iende kituoni. Ndipo yule mzee aliposema sawa, kama hii pesa huitaki shilingi 3,000 basi gari iende kituoni. Wakati huo tunaongea gari inakwenda. Tukiwa safarini gari inakwenda, na hayo maelezo tunazidi kuongea gari kukiwa inatembea. Baadaye dereva alimwambia yule mzee kwamba naiomba hiyo pesa. Kwa ile pesa aliichukua dereva. Gari ikiwa inakwenda nikitegemea kwamba tutapofika Mbozi ile gari itaingia kituoni. Lakini tulipofika Mbozi gari haikuingia kituoni, tuliendelea na safari. Zaidi ya kushusha tu abiria na kupakia wengine, kushusha abiria na kupakia wengine, safari ikiwa inaendelea. Baada ya kufika Mbeya mjini, nilishuka ndani ya gari, lakini sikumuona yule mzee ambaye aliyekuwa amenisaidia ili nimpe shukrani zangu. Yeye kisa cha kuto mimi kumuona na sikutambua ameshukia wapi, kwa sababu kwenye gari tulikuwa tumekaa tumepeana migongo. Yeye amekaa siti ya mbele, mimi nimekaa siti ambayo nikiwatazama abiria. Sikutambua ameshukia wapi. Baada ya kushuka mimi ilibidi nilipomkosa yule mzee, ilibidi nichukue mzigo wangu huku nikisikitika na kufikiria sana.